Baji cha jeshi. Naomba makofi fanfare. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa ukate utepe kuashiria ufunguzi rasmi. Naomba viongozi mjipange sambamba na Mheshimiwa Rais ili zoezi hilo liweze kufanyika.
Tunaingia nyuma ya bango.
Mheshimiwa Rais yupo tayari. 1, 2, 3. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufungulia rasmi kiwanda chetu cha ushonaji cha Polisi Tanzania. Sasa Mheshimiwa Rais anaingia ndani kuona ule uhalisia ambao alielezwa kwenye mchoro uliokuwa unaelezwa na SP Fadhili.
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni Senior Assistant Commissioner wa Polisi Ramadhani Ng'anzi. Mimi ndio kamanda wa kikosi cha Bohari. Karibu sana utembelee eneo letu la kiwanda. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoelezwa awali katika maelezo ya mchoro, tunayo ofisi ya mapokezi, lakini vile vile tunayo idara maalum. Karibu Mheshimiwa Rais. Hii ni idara yetu ya kudarizi nguo za polisi, na mbele yako utaona nguo mbalimbali za polisi. Hii ni nguo ambayo tunaitumia katika operation mbalimbali tunapokuwa nje ya kazi zetu. Kwa mfano operation za huko magaidi, kupambana na magaidi. Hii ni nguo kwa ajili ya kazi za kawaida. Hii ni nguo kwa ajili ya sherehe mbalimbali za kitaifa ambazo zimeandaliwa, na hii hapa ni nguo kwa ajili ya kikosi cha Field Force. Mheshimiwa Rais, uliambiwa kwamba tunao mashine ya kudarizi. Hii ni computerized machine, inadarizi vifaa mbalimbali yakiwemo majira, ikiwemo bendera za taifa. Na Mheshimiwa Rais, vijana wako mbele yako waliandaa uniform moja ya Jungle Green Combat kwa ajili yako Mheshimiwa Rais. Ni usanifu wao wenyewe wamedarizi na iko hapa kama ikupendeza, baadaye Mheshimiwa utampatia. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Awali shughuli ilikuwa tunaifanya kwa kutumia mzabuni, ambapo kwa mwaka alikuwa tunatumia zaidi ya milioni 70, lakini jitihada za Afande Inspector General kutununulia mashine hii tumeweza kuokoa zaidi ya milioni 70 kwa mwaka. Kwa hiyo kiwanda chetu kitakapokamilika tutafunga na nyingine kwa ajili ya kudarizi vyeo vya ranks za juu kabisa, senior officers, siku za usoni. Hizi hapa ni baadhi ya vifaa ambavyo pia tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Hizi NCOs rank ilikuwa tunaagiza kutoka nje, crown ilikuwa tunaagiza kutoka nje, pamoja na hizi nembo ilikuwa tunatengeneza kwa mzabuni, lakini kwa sasa hivi tunatengeneza wenyewe hapa. Kwa hiyo tunaamini kiwanda chetu kitakapoimarika tutakuwa na nguvu zaidi. Karibu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hizi ni ofisi mbalimbali. Hii ni ofisi ya karibu sana Mheshimiwa Rais. Hii ni ofisi ya tumeweka kati ukataji mdogo kwa ajili ya kuandaa sare kwa senior officers. Huwa hatukatiki kwa makorija, tunakata moja moja vipimo vyao. Kwa hiyo hao ni vijana mahiri wanashonea senior officers kwa kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mheshimiwa Rais, karibu uzidi kujionea kiwanda chetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo letu la uzalishaji kama ambavyo umeelezwa kwa maeneo mawili ya uzalishaji. Hii ni eneo namba 1 ambapo tunazalisha kwa kushona sare za jeshi la polisi nchi nzima, au naona ni mafundi 70 na vyerehani vyao 70.
Na hao ndio wanategemewa kushona sare mbalimbali katika jeshi la nchi yetu, japokuwa tuna kiwanda kingine kidogo pale Ziwani Zanzibar pamoja na CCP Moshi, lakini kwa umahiri kabisa hao ndio wanaotuvalisha jeshi zima, na sasa hivi tunazo virani 70 vya zamani, lakini tuna imani kwa bajeti ambayo tumewasilisha kwa Afande IGP tutapata virani vingine 130 ili kutimia virani 200 ili kiwanda chetu kiweze kuwa na uzalishaji mkubwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais, zidi kutembelea kiwanda. Mheshimiwa Rais, hili ni eneo la utunzaji. Tuna eneo la utunzaji. Mwanzoni tulikuwa na changamoto kubwa sana ambapo bidhaa au tumezinunua kwa fedha za serikali zilikuwa zikichakaa kutokana na miundombinu tuliokuwa nayo, lakini usanifu wa jengo hili umeaccommodate maeneo ya kutunza bidhaa mbalimbali. Kwa hapo tunategemea kutunza vitambaa au majora zaidi ya mita 100 za ujazo, milioni 100 za ujazo tutakuwa tunazitunza hapa. Kwa hiyo tulichobaki ni kuweka shelf pamoja na zile patches au chaga, na miongoni mwa fedha tulizoomba ni kununua hizo furniture na fixtures kwa ajili hiyo. Afande, karibu sana. Ndio eneo B, eneo B tunapitia hapa. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa, hili ni eneo la kati kubwa. Kwa kuwa askari wako zaidi ya 44,000, hatuwezi kuwapima moja moja. Kwa hiyo vijana wanaona wamelay out hiyo nguo yao katika size mbalimbali, small, medium, large, extra large na double XL. Wanakata na baadaye wanawapelekea mafundi wao pale, wanazishona, na baada ya kushonwa tunakuja kutunza katika ghala la kuhifadhia hapa kushoto kwako, utaliona tayari kwa kusambazwa katika vikosi na mikoa mbalimbali hapa nchini. Askari wote unaona wamevaa uniform za aina mbalimbali, wawe za GD, traffic, field force. Mheshimiwa Rais, kulia kwako ni ghala ambalo ni kwa ajili ya finished goods, zikitoka huko zitakuwa zimekamilika. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu tena uendelee na ziara yako. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya kuona kiwanda chetu kilivyo ndani, tunaomba sasa tupige picha ya kumbukumbu, na picha ya kwanza itakuwa ni wewe Mheshimiwa Rais, waziri waliopo wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na picha ya pili, baada ya kuwa vyombo vya usalama, itafuata picha ya ambao wanafanya kazi kwenye kiwanda chetu, na hiyo itakuwa ndio mwisho wa upigaji wa picha. Naibu Katibu Mkuu, tunaomba nawe usogee kwenye picha. Naomba CDF usogee mbele kwenye kiti cha mbele.
Bana sana huko, yaani kupita tatu. Magari imebana sana huko.
Naomba askari sasa msogee kwa haraka haraka muweze kupata picha kumbukumbu. Naomba mkuu wa vyombo msogee.
Ili askari wetu waweze kuingia. Waliokaa mbele wabakie.